Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya Umwendo Gani Nyumbani, mimi ni Mchungaji Kapange. Kwa mara nyingine tena ninakualika katika mfululizo wa masomo yetu ya unabii wa Biblia, ambapo tunajifunza vitabu vya manabii, hasa kitabu cha Daniel na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Awamu iliyopita tulikuwa tumejifunza utangulizi wa unabii wa Danieli, ambapo ndani yake tulitazama mambo kadhaa kwa ufupi, mambo ambayo Danieli alikutana nayo mwanzoni mwa maisha yake kama mtoto, lakini tulijifunza jinsi ambavyo aliutunza uaminifu wake hata katika mazingira magumu, na hata alipokwenda utumwani bado aliendelea kuwa mwaminifu, kitu ambacho kilimfanya Mungu amwite nabii huyu katika utumishi. Na uaminifu wake ndio uliopelekea kuandikwa kwa kitabu cha Danieli tunachokisoma katika Biblia. Leo tutaendelea tena kutokea pale ambapo tuliishia awamu iliyopita, na tena Mungu atatufundisha mambo mengine mengi ya kushangaza. Karibu, fuatana nami katika kipindi hiki leo. Na hata kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na ardhi, leo tena kwa mara nyingine tunahitaji kujifunza unabii wa Danieli. Mambo haya kuyaelewa sisi kama sisi hatuwezi, lakini tunamuomba Roho yako Mtakatifu atusaidie ili tuweze kuyaelewa. Tusaidie tunapoanza sasa mpaka tukapohitimisha. Bariki msikilizaji pamoja na mimi, sote tupatie maarifa mengi kulielewa neno lako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amen. Mtazamaji na msikilizaji, awamu hiyo tulikuwa tumekomea kusoma sura ya kwanza ya kitabu cha Daniel na lile fungu la 6. Na leo nitahitaji tuanzie hapo, tusome neno la Bwana na kisha tuendelee kujifunza mambo kadhaa leo. Kitabu cha Daniel sura ya kwanza na lile fungu la 6. Tunaona hapa yanatajwa majina kadhaa miongoni mwa watu waliochukuliwa mateka. Neno la Bwana linasema, basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria. Msikilizaji, walichukuliwa watu wengi kwenda utumwani kule Babeli, lakini hapa wanatajwa watu wanne. Na hao yupo Daniel, yupo Hanania, Mishaeli na yupo Azaria. Unapoendelea fungu la 7 nasema, mkuu wa matowashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshach, na Azaria akamwita Abednego. Hapa mtazamaji na msikilizaji, tunaona awamu ya kwanza kabisa ya mateka waliochukuliwa kwenda utumwani Babeli. Wako watu wanne wanaotajwa kwa majina yao. Lakini historia haionyeshi kwamba walichukuliwa watu wanne katika awamu hii ya kwanza, la hasha. Walichukuliwa watu wengi, mamia ya watu walichukuliwa kwenda utumwani. Lakini wanatajwa hawa wanne ni kwa sababu lile fungu la 3 kwenye hii sura ya kwanza tulisoma awamu iliyopita ya kwamba mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Hapa wanataja wanne ni kwa sababu hawa ndio waliochaguliwa kwa ajili ya kwenda kutayarishwa ili baadaye washiriki kuamua mambo ya kifalme katika dola ya Babeli. Kwa hapa wanatajwa wanne, si kwamba walichukuliwa mateka wanne, walikuwa mamia ya watu ama maelfu ya watu, lakini walioonekana kukidhi vigezo vilivyotakiwa kwa vijana ambao wanahitaji kusomeshwa na mfalme ili baadaye wasaidie katika kuiendesha ile dola, basi wanatajwa ni wanne tu kati yao. Lakini hapa utajifunza ya kwamba ili kuwatayarisha vijana hao wanne kwa ajili ya kufaa kutumika katika ufalme wa Babeli, na ikiwezekana pia kuweza kuikubali miungu, tamaduni na desturi za Kibabeli, hapa cha kwanza ilikuwa ni kuwabadilisha majina. Angalia, Daniel aliitwa Belteshazzar, na tutakapotazama huko mbele tutagundua kwamba majina haya waliopewa huko Babeli ni majina ambayo yalikuwa yanatukuza miungu ya Babeli. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuwa na utambulisho wa kudumu ambao utaendelea kuwafanya vijana hawa waliokuwa waabudu Jehova waendelee kusahau ibada ya Jehova kila siku. Kwa sababu kila walipokuwa wanaitwa majina haya, basi walitegemea kwamba kwa kuitwa majina haya kila wakati wangeweza kumsahau Mungu wa kweli waliyekuwa na mwabudu kule nyumbani. Daniel akaitwa Belteshazzar, Hanania akaitwa Shadrach, na Mishaeli akaitwa Meshach, lakini Azaria aliitwa Abednego. Mtazamaji, hebu tujikite kumtazama Daniel peke yake, ambaye unabii wa Daniel unaitwa kwa jina lake. Na huko mbele tutakuja kutazama hawa wengine. Tujikite sasa kumzungumza Daniel. Mambo kadhaa ambayo ni muhimu uyafahamu kuhusu nabii Daniel. Jambo la kwanza ni raia wa Yuda. Huyu alitoka Yuda. Na mfalme wake ametajwa pale juu, Mfalme Yehoyakim. Tutaangalia tena hivi karibuni. Lakini jambo la pili, Danieli kando ya kuwa raia wa Yuda, lakini pia alikuwa mwabudu wa Mungu wa kweli anayeitwa Yehova. Utalijuaje hilo? Katika jina lake utajifunza kitu. Neno Daniel ni maneno mawili ya Kiebrania ambayo yameunganishwa pamoja, nayo yametengeneza jina Daniel. Kuna Dani, kuna Eli. Dani maana yake hakimu au my judge, hakimu wangu. Lakini Eli maana yake Mungu. Kwa basi unapounganisha Daniel maana yake Mungu ni hakimu wangu. Hili linatutambulisha wazi ya kwamba huyu alikuwa ni mwabudu wa Mungu wa kweli. Kwa wazazi wake walipompatia jina la Daniel walikuwa wanamaanisha Mungu ni hakimu wangu, Jehova ni hakimu wangu. Kwa hiyo ni wazi ya kwamba Daniel alitoka katika familia ya wacha Mungu na yeye mwenyewe alikuwa mcha Mungu. Utagundua katika fungu la 8, Daniel sura ya kwanza fungu la 8, maamuzi aliyoyafanya yalikuwa yana aksi msimamo aliyofundishwa na wazazi wake toka mwanzoni, msimamo juu ya ibada ya Mungu. Hebu tazama Daniel 1 fungu la 8 anasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Fungu la 9 anasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Kwa hiyo mtazamaji na msikilizaji, unapokuwa unajifunza unabii wa Danieli, elewa ya kwamba Danieli mwenyewe ndiye mwandishi wa unabii huu, ndiye aliyepewa unabii huu. Lakini elewa kwamba alikuwa raia wa Yuda, lakini pia alikuwa mwabudu wa Mungu wa kweli anayeitwa Jehova. Waona katika jina lake, lakini unaona katika maamuzi aliyoyafanya alipokutana na jaribu la chakula cha kinajisi ambacho kilikuwa kinaandaliwa katika meza ya Nebukadnezar. Utagundua ya kwamba elimu hii ya kupambanua vyakula visivyoliwa na vinavyoliwa au vyakula najisi na visivyo najisi ni elimu ambayo walifundishwa wacha Mungu kule Yudea. Walifundishwa waabudu Jehova kule Yuda. Daniel alikuwa ameipata elimu hii. Kwa hiyo hapa tunajifunza ya kwamba Daniel alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Alikuwa mwabudu wa Mungu anaitwa Jehova. Kitendo cha kukataa huo mtego tu kinatufundisha kwamba Daniel alikuwa amesimama katika imani ya Mungu wa kweli. Lakini mtazamaji na msikilizaji, Ni muhimu uwe na msingi wa kutosha unapoingia kwenye kujifunza unabii wa Danieli. Na nikuhakikishie ya kwamba wengi wanashindwa kuelewa unabii huu ni kwa sababu wanashindwa waanze vipi, waanzeje kusoma unabii huu. Na hivyo basi wanashindwa kuelewa shabaha yake, wanashindwa kujua ni nini ambacho Mungu alikusudia ili waweze kujifunza katika unabii huu, ni kwa sababu wanashindwa namna nzuri ya kuanza. Lakini sasa mimi nikupeleke katika fungu la kwanza la kitabu hiki cha Danieli sura ya kwanza. Fungu la kwanza sura ya kwanza. Anasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Sasa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, siri ya kuelewa unabii wa Danieli ipo katika fungu hili la kwanza. Mara nyingi tunasema kauli inayofungua masimulizi ndiyo iliyobeba ujumbe wote wa masimulizi yaliyobakia ama yanayosalia. Opening statement, ile kauli inayofungua masimulizi. Sasa kabla hujaanza kusoma sura moja kwenda sura nyingine, unapaswa uelewe kwanza hili fungu la kwanza katika sura hii ya kwanza. Maana hiyo ndiyo inayobeba dhima au ndiyo inayobeba lengo la Danieli kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 12. Ikiwa utaelewa tu fungu hili hapa linalotajwa hili, basi ni rahisi kuelewa sehemu yote ya unabii wa Danieli iliyosalia. Inawezekana usinielewe. Hebu nifuatilie. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakim mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Unaweza kusema fungu hilo lawezaje kunifanya niweze kuelewa unabii wote wa Danieli? Hebu sikiliza. Hili fungu lililofungua unabii wa Danieli hapa tunasema ni ufupisho wa visa vinavyotajwa kwenye vitabu vya Wafalme na vitabu vya Mambo ya Nyakati. Kwa hapa hili ni toleo au ni version iliyofupishwa. Ni mafungu au ni fungu lililofupishwa kuyataja mafungu marefu yanayosimuliwa kwenye kitabu cha Wafalme na kitabu cha Mambo ya Nyakati. Na ili uweze kuelewa fungu hili ni lazima urudi kule usome, halafu uyaelewe mazingira haya katika urefu wake, na ndipo utakapojua ni kwa nini Nabii Danieli alipewa unabii huu kuandika akiwa kule Babeli. Hebu nikupeleke katika Wafalme wa Pili sura ya 23. Wafalme wa Pili sura ya 23. Wafalme wa Pili sura ya 23 fungu la 31, nitakwenda mpaka fungu lile la 37. Mtazamaji na msikilizaji, ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 kuanzia lile fungu la 31 mpaka lile fungu la 37. Na hapa ninapokwenda kusoma ni kisa kirefu cha Danieli 1 fungu la kwanza. Kwa kule ameandika tu ya kwamba katika mwaka wa tatu wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Huyu Yehoyakimu ni nani? Mazingira gani ambayo yalipelekea Nebukadreza aende Yuda akauvamie mji wa Yuda? Nini kilijitokeza katika uongozi wa huyu Yehoyakimu? Anasema hivi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 na lile fungu la 31. Anasema Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala miezi mitatu katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hamtali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake.
Naye Farao Neko akamfunga huko Ribla katika nchi ya Hamathi ili asitawale huko Yerusalemu. Akaitoza nchi kodi talanta 100 za fedha na talanta ya dhahabu. Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu, lakini akamuondoa Yehoahazi akaenda naye Misri, naye akafa huko. Sasa mtazamaji na msikilizaji, hapa anatajwa mfalme anayeitwa Yehoahazi, ambaye huyu unaambiwa ya kwamba akachukuliwa mateka kwenda Misri. Na mtu aliyewekwa na mfalme wa Misri Farao Neko, aliyewekwa ili aendelee kuitawala Yuda badala ya huyu Yehoahazi, alikuwa ni Eliakimu, ambaye hapa tunasoma ya kwamba fungu la 34, Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu. Kwa huyu anayetajwa kama mfalme Yehoyakimu, jina lake la kwanza alilopewa alikuwa anaitwa Eliakimu, na jina Yehoyakimu alipewa na Farao Neko wa Misri. Kumbuka kipindi hicho Yuda ilikuwa chini ya Misri, taifa ambalo lilikuwa linakwenda linabeba ushuru, taifa ambalo lilikuwa linabeba kodi kule Yuda ni taifa la Misri. Hapa tayari Wababeli hawatajwi katika historia, bado hawajatajwa kuja kuvamia Yuda, bado. Sasa Yuda iko chini ya Misri. Unaweza ukajiuliza kwa nini taifa ambalo lilichaguliwa na Mungu linaonekana kuonewa na mataifa mengi kiasi hiki? Mara wa Misri wanalionea, baadaye tena Wababeli wanaingia, wanashika hatamu, wanalimiliki taifa la Yuda. Kwa nini? Hakuna kitu kinachoweza kufanya taifa la Mungu kuteswa na wapagani zaidi ya dhambi ikikaribishwa kuwa sehemu ya maisha yao. Hata wewe mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuwa mshindi katika mambo yote na unaweza kuzipata baraka zote ambazo Mungu angependa uzipate. Lakini hilo litawezekana tu ikiwa utayachagua maisha ya uaminifu. Lakini kama utachagua maisha ya dhambi, tambua ya kwamba utakuwa mteja halali wa mateso siku zote za maisha yako. Fungu la 35 anasema, na Yehoyakimu akampa Farao dhahabu na fedha, lakini akaitoza nchi kodi ili apate kutoa zile fedha kwa amri yake Farao. Akawatoza fedha na dhahabu watu wa nchi, kila mtu kwa kodi yake, ili ampe Farao Neko. Kwa Farao akiwa anahitaji kupata fedha na dhahabu, Yehoyakimu alikuwa hana namna ya kupata hizo fedha na dhahabu, na yeye alikuwa anazitoza kwa raia wake. Kwa hiyo raia walikuwa wanatoa kodi kwa Yehoyakimu ili na yeye apate sehemu ya kuipeleka kwa Farao Neko mfalme wa Misri. Fungu la 36 anasema Yehoyakimu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 11 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Zebida binti Pedaya wa Ruma. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake. Hapa msikilizaji, tumeshamuona Yehoyakimu ametajwa katika marefu yake na umeshamjua ni nani huyu, kwa sababu pale alitajwa tu kwa ufupi. Lakini hebu tuendelee 24, Wafalme wa Pili 24 fungu la kwanza anasema, katika siku zake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, na Yehoyakimu akawa mtumishi wake muda wa miaka 3, kisha akageuka akamwasi. Hapo tumeshasoma, tumepata kitu fulani ambacho ninaamini kimetusaidia. Lakini hebu twende pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36. Tutajifunza tena kitu fulani hapo tunapojifunza mazingira ya awali yaliyopelekea Yuda kwenda utumwani. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36 na lile fungu la 5 Mpaka lile fungu la 8. Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 5 na lile fungu la 6, 7 na 8. Anasema Yehoyakimu alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake. Juu yake akakwea Nebukadreza mfalme wa Babeli, akamfunga kwa pingu amchukue mpaka Babeli. Nebukadreza akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Basi mambo yote ya Yehoyakimu yaliyosalia na machukizo yake aliyofanya, nayo yaliyoonekana kwake, tazama, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli na Yuda. Na Yekonia mwanawe akatawala mahali pake. Mtazamaji na msikilizaji, mpaka hapo sasa kuna vitu ambavyo umeshaviona. Lakini hebu nikupe mambo kadhaa ambayo tumeyaona katika mafungu tuliyoyasoma. Kuanzia kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23, tulianza lile fungu la 31 tukasoma mpaka 37. Kisha tumekuja Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 36, tumesoma fungu la 5, la 6, la 7 na fungu la 8. Mambo kadhaa ambayo hapo mimi nimeyaona ni mambo manne. Ni mambo manne ambayo yameonekana, ambayo yamejitokeza katika sura hizo tulizosoma. Na hayo sasa kuyaelewa utakuwa tayari kuelewa unabii wa Danieli. Jambo la kwanza, tunaona ya kwamba Yuda ni taifa lililo huru. Lakini baadaye kwa sababu ya dhambi linapoteza uhuru wake. Kwa hiyo Yuda inapoteza utaifa. Yuda inapoteza ufalme. Na matokeo ya kupoteza ufalme inapelekea kuingiliwa na Wamisri na baadaye Wababeli. Kwa hiyo tunaona namba moja kwamba Yuda inapoteza ufalme. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunaona ya kwamba mfalme Yehoyakim ambaye ni mfalme wa Yuda, ufalme wake unanyang'anywa na Wababeli. Lakini baadaye utagundua ya kwamba anawekwa mtoto wake, ama anawekwa, kwa mfano tutakaposoma lile fungu la 9 kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 9 anasema Yekonia alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala, akatawala katika Yerusalemu miezi 3 na siku 10, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Haya, mwaka ulipokwisha Nebukadreza akatuma wajumbe, akamchukua mpaka Babeli pamoja na vyombo vya thamani vya nyumba ya Bwana, akamtawaza Sedekia nduguye awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu. Lakini utakapokuja fungu la 11 anasema Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamwasi mfalme Nebukadreza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu, akajitia moyo nguvu asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Sasa msikilizaji, utagundua ya kwamba Yehoyakim anapoteza ufalme, halafu anakuja Yekonia anatawala, ambaye huyu Yekonia jina naye baadaye tutakuja kutazama anabadilishwa, anaitwa Yehoyakini. Lakini Yekonia na yeye anapoteza, anaingia Sedekia ambaye mwanzoni jina alikuwa anaitwa Matania, na yeye akabadilishwa jina akaitwa Sedekia, na yeye anapoteza. Baada ya kupoteza Sedekia anakuwa ni mfalme wa mwisho katika Israeli na Yuda. Baada ya hapo hakuna mfalme mwingine tena isipokuwa Sedekia ambaye ni mfalme wa mwisho. Alikamatwa Familia yake wakauawa mbele ya macho yake, na yeye akatobolewa macho, kisha akafungwa pingu, akapelekwa uhamishoni Babeli. Kwa hiyo historia hii ya wafalme watatu wa Yuda, Yehoyakimu, Yehoyakini na Sedekia, inapelekea Israeli na Yuda kutokuwa na mfalme tena. Kwa hiyo jambo la kwanza tulisema Yuda imepoteza ufalme. Jambo la pili, Yuda imepoteza mfalme. Maana baada ya hapo Yuda haikuwa na mfalme tena, hawakumwona mfalme tena. Kwa hiyo zingatia mambo haya mawili nimekwambia. Jambo la kwanza, Yuda imepoteza ufalme. Haina uhuru tena, isipokuwa imevamiwa na mataifa ya kigeni, na hivyo basi hii inapelekea kupoteza mfalme. Kwa hiyo wanapoteza ufalme, wanapoteza mfalme. Ukishapoteza hadhi ya uhuru, tayari itakulazimu kuwa chini ya mfalme mwingine. Kwa hiyo sasa Yuda na Yerusalemu wamepoteza ufalme, hawana uhuru tena. Lakini jambo la pili, mfalme hayupo tena. Maana baada ya Yehoyakimu alipoingia Yekonia ama Yehoyakini akatawala muda mfupi, akaingia Sedekia akatawala muda mfupi, naye akafungwa akapelekwa uhamishoni. Yuda haikuwa na ufalme tena, ama haikuwa na mfalme tena. Mambo mawili hapo tumeyaona. Lakini jambo la tatu ambalo mimi nimeliona, nimejifunza, anakuja anasema twende kusoma lile fungu la 7. Mambo ya Nyakati wa Pili 36 fungu la 7. Anasema Nebukadreza akachukua baadhi ya vyombo vya nyumba ya Bwana mpaka Babeli, akavitia katika hekalu lake huko Babeli. Sasa msikilizaji, hapa vinatajwa vyombo vya nyumba ya Bwana. Kinachoitwa nyumba ya Bwana unaposoma katika Biblia ni hekalu la Sulemani alilokuwa amelijenga kwa ajili ya ibada ya wana wa Israeli. Kwa hiyo ikiwa Nebukadreza alipata fursa ya kubeba vyombo vilivyokuwa vinatumika ndani yake, ni dhahiri wazi ya kwamba ibada ya wana wa Yuda ikaharibika baada ya ujio wa Wababeli. Kwa hiyo tayari hapa tunapata kitu namba 3 ambacho Yuda anakipoteza. Jambo la kwanza, amepoteza ufalme. Jambo la pili, amepoteza mfalme. Jambo la tatu, anapoteza ibada. Kwa sababu pale walipokuwa wanafanyia ibada pakavamiwa na vyombo vikachukuliwa kwenda Babeli. Kwa hiyo ibada haikuendelea tena katika hekalu la Sulemani. Na baadaye utasoma mafungu yatakayoonyesha ya kwamba hekalu lilichomwa moto, liliharibiwa, ibada iliharibika kwa Yuda. Hawakuwa na ibada tena. Lakini jambo la tatu ambalo utakuja kugundua, jambo la nne, kumradhi, jambo la nne ni raia wakapelekwa utumwani Babeli. Kumbuka Babeli imevamia Yuda mara tatu. Imevamia mwaka wa 606 kabla Kristo hajazaliwa. Imekuja kuvamia mwaka wa 597. Imekuja kuvamia mwaka wa 586. Katika awamu hizi tatu zote, kila jeshi lilipokwenda Yuda lilibeba raia kadhaa na kuondoka nao kwenda Babeli. Na utagundua ya kwamba nabii Ezekiel alichukuliwa awamu ya pili mwaka 597. Kwa kuanzia mwaka wa 606, 597 na 586 ni mateka wengi wamechukuliwa kwenda utumwani. Sasa hii inatupeleka kwenye jambo namba 4 ambalo Yuda walilipoteza. Na hilo jambo ni raia kuwapoteza kutoka nchi ya kwao Yuda kwenda utumwani Babeli. Hebu nirudie mambo hayo manne ili uweze kuyakariri. Maana hayo manne ukiyafahamu ndipo unapokwenda kuelewa unabii wa Danieli. Jambo la kwanza, Yuda imepoteza ufalme. Jambo la pili, Yuda imepoteza mfalme. Jambo la tatu, Yuda imepoteza ibada. Na jambo la nne, Yuda imepoteza raia. Haina watu tena. Raia wamekwenda kama mateka utumwani. Sasa msikilizaji, unabii wa Danieli ni majibu ya Mungu, anamjibu Mmoja miongoni mwa mateka ambaye ni mwombaji tena mwenye ibada ya kweli aliyesimama vizuri kiroho, naye si mwingine ni nabii Danieli, mwombaji huyu. Mungu anakuja kumjibu ya kwamba hayo yote mambo manne yaliyopotea Mungu atayarejesha. Kwa kitabu cha Danieli kinahusu ukombozi, kinahusu urejeshwaji. Na ukombozi au urejeshwaji wa nini? Jibu ni wa yale yaliyopotea. Ufalme, mfalme, ibada na raia. Sasa awamu itakayokuja, sehemu ya tatu, tutaendelea kwa kuanzia hapa, msikilizaji, juu ya mambo manne haya yaliyopotea na jinsi ambavyo sura za Danieli zimejigawa kwa kujibu haya mambo manne. Tutakuja kuona kwamba katika kitabu cha Danieli kuna nabii nne. Unabii wa kwanza unajibu kile cha kwanza kilichopotea. Unabii wa pili unajibu kile cha pili kilichopotea. Unabii wa tatu unajibu cha tatu kilichopotea, na unabii wa nne unajibu cha nne kilichopotea, kwamba hivi vyote vilivyopotea vitarejeshwa. Maana yangu ni kwamba unabii namba 1 katika Danieli 2 utajibu kwamba ufalme utarudi. Lakini unabii namba 2 Danieli 7 unajibu ya kwamba mfalme atarudi. Unabii namba 3 ni Danieli 8 na Danieli 9. Unajibu ya kwamba ibada itarejeshwa au patakatifu patatakaswa. Na unabii namba 4 unaanza Danieli 10 mpaka Danieli 12. Huu unajibu ya kwamba watu wa Mungu wanaoishi kama mateka uhamishoni watarudi nyumbani siku moja. Kwa msikilizaji wangu na mtazamaji, unabii wa Danieli ni habari njema ya wokovu inayotuandaa sisi kuwa na matumaini kwamba dhama zinaendelea katika dunia hii. Ni kweli tunalia machozi, ni kweli tunaumia, lakini Mungu anatazama na siku moja ataturejesha tena nyumbani. Nasi tutaiacha nchi ya adui, tutarudi mahala ambapo Mungu alikusudia tukae hapo kama mahali petu pa raha. Endelea kufuatilia masomo haya, endelea kuungana pamoja nami. Bwana na kubariki. Karibu katika awamu ifuatayo. Tunapohitimisha, tufumbe macho tuombe. Baba Mungu wetu, asante kwa ajili ya somo hili leo. Haya tuliojifunza utusaidie kwa kutupatia uwezo wa kuelewa zaidi na zaidi, na tupatie ujasiri wa kuweza kuwafundisha wengine, nasi tuwe tayari kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu na kukupokea utakapokuja mara ya pili. Ninaomba mbariki mtazamaji na msikilizaji katika jina lake Yesu. Amen.